A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya hadithi, leo tutazungumzia hadithi ambayo inaongelea au imesimamia juu ya watu ambao wamepata mapenzi ya Allah. Alhadith wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutazawirina fiyya walmutabadhilina fiyya. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad wa Malik wa Tabarani wa akhrajahu at-Tirmidhi. Tukiingia katika maana ya hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah mtukufu, kuonyesha kuwa hadithi hii ni katika jumla ya zile hadithi ambazo tunasema ni hadithi qudsi. Hadithi qudsi ni hadithi ambayo ameisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini maneno yake au makusudio yake yanatoka kwa Allah mtukufu. Na ndio maana akasema Muadh ibn Jabal, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kuwa amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wajabat mahabbati ay lazimat mahabbatullahi subhanahu. Kwa hiyo wamepata mapenzi ya Allah, maana yake kwa hakika hayo mapenzi ya Allah yamekuwa kwa wale watu ambao wa aina gani? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah mtukufu, lilmutahabbina fiyya wa humul ladhina kanat qulubuhum mujtami'atun 'ala almahabba, na hawa ni wale ambao nyoyo zao zimekusanyika katika mapenzi, fi ijlalillahi wa ta'dhimihi, katika kumtukuza Mwenyezi Mungu mtukufu. Fala yuhibbuna illa ma yuhibbu Allah, hawapendi isipokuwa kile ambacho anakipenda Allah mtukufu. Wayabghaduna ma yabghadhuhu Allah, na wanachukizwa na kile ambacho anakichukia Allah mtukufu. Hawa ndio watu ambao wanapendana na ndio watu ambao watapata mapenzi ya Allah kwa kutokana na mapenzi yao. Idha kana al-insanu yuhibbu ikhwanahu fillahi azza wa jalla awjaba Allahu subhanahu ala nafsihi almahabbata alayhi. Kwa hiyo ikiwa watu au ikiwa mtu atampenda ndugu yake kwa ajili ya Allah mtukufu, basi naye Mwenyezi Mungu mtukufu atampenda mtu huyo. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah mtukufu, walmutajalisina fiyya wa humul ladhina ijtama'u ala dhikrillah, na hawa ni watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya kumtaja Allah. Almutajalisina fiyya yani majmu'atun jalasu yaqra'una alqur'ana, maana yake inamaanishwa kuwa ni kikundi ambacho wamekaa wakiisoma Qur'ani, au jalasu yatanasahuna fillahi azza wa jalla, au wamekaa pamoja wakinasihiana katika kumcha Allah mtukufu, au ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, au wakawa wanaamrisha mema na kukataza maovu. Na hili ni jambo ambalo limehusishwa na umma huu. Akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo bora wa umma huu upo katika kuamrisha mema na kukataza maovu, na watakaoamrisha mema na kukataza maovu basi hao watapata mapenzi ya Allah mtukufu. Au yatadarasuna sunnatan nabii sallallahu alayhi wasallam, au wamekaa pamoja almutajalisina fiya, wamekaa pamoja kwa ajili ya Allah wakiwa wanakumbushana, wanadurusishana, wanasomeshana Sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haula alladhina jalasu walau lahadhatin qalila, hawa ambao wamekaa hata ikiwa ni dakika chache tu, muda mchache sana ambao wamekaa, lakini watapata mapenzi ya Allah mtukufu. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah mtukufu, walmutazawirina fiyya wahumul ladhina yazuru ba'dhum ba'dha, na hawa ni wale ambao wanatembeleana wao kwa wao, lisilati rahimin, kwa ajili ya kuunga udugu wao, wa iyadati maridhin, au kutembelea wagonjwa, wa nahwihi, au mfano wake, ziyaratan khalisatan liwajhi llahi, ziara hizo zikawa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa nia safi kabisa na nyoyo zenye kumtakasa Allah mtukufu, bila kukusudia mambo mengine ya kidunia. Kadhalika almutazawirina fillahi azza wa jalla, pia hawa wenye kutembeleana kwa ajili ya Allah mtukufu, kaman dhahaba yazuru akhahu fillahi subhanahu, ni mfano wa yule ambaye ametoka akaenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah mtukufu. La yabtaghi shay'an, hataki chochote katika ziara yake hiyo, illa an yazurahu fillah, isipokuwa yeye amekwenda kwa ajili ya kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah tu, hataki matakwa yote ya kidunia isipokuwa ni kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya kuhuisha udugu uliopo baina yao na kuendeleza mahusiano yao. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah mtukufu, walmutabadhilina fiyya wahumul ladhina badhalu anfusahum, na hawa ni wale ambao wamejitoa wenyewe, wa anfaqu amwalahum, kisha wakatoa na mali zao, fima amara Allahu azza wa jalla, katika yale ambayo ameyaamrisha Allah mtukufu, wahadda alaihi, na akayahimiza watu waende wakafanye hayo ambayo ameyahimiza Allah mtukufu. Kwa hiyo wenye kujitoa wenyewe nafsi zao kwa ajili ya Allah na wenye kutoa mali zao kwa ajili ya Allah, wote hao wamepata mapenzi ya Allah mtukufu. Walmutabadhilina min albadhli walatai, na neno hili limetokana na utoaji. Yu'ti ibtighaa wajhi llahi, anatoa kile ambacho anakitoa mtu mwenye kutoa kwa ajili ya kutaka wajihi wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah mtukufu, na wala hatoi kwa ajili ya kujionyesha au kutaka mambo mengine katika malengo ya kidunia. Hawa ni watu ambao wamepata mapenzi ya Allah mtukufu kutokana na matendo yao mazuri ambayo wanayafanya kwa ajili ya Allahu Jalla Jalalu. Tuangalie baadhi ya faida tunazopata katika hadithi hii. Faida ya kwanza tunapata kuwa kutembeleana ni katika mambo yanayoleta mapenzi na ukaribu baina yetu na kupelekea kupata mapenzi ya Allah. Kwa hiyo watu watembeleane, watu watafutane. Ikiwa kuna umbali baina yetu, sasa hivi ulimwengu umeendelea, njia zimezidi kuwa rahisi, unaweza kuwasiliana tuna ndugu yako ikawa tayari wewe umeshatekeleza amri ya kumtembelea. Kumpigia simu tu ikawa mnazungumza, tayari umetekeleza amri ya kumtembelea, ikiwa huwezi kumtembelea kutokana na dhurufu, kutokana na dharura ambazo zinakuzuia. Kwa hiyo watu watembeleane, watu wajuliane hali, wahuishe udugu wao na mapenzi yao. Jambo la pili ambalo tunalipata ni mafundisho ya kutembelea wagonjwa kwa ajili ya kuikumbusha nafsi. Mtembelee mgonjwa, tenga siku katika wiki, tenga siku katika mwezi, tembelea wagonjwa mahospitali, tembelea majirani zako, tembelea watu wako. Sio lazima mgonjwa awe ni jamaa yako wa damu. Unaweza tu ukatoka mwenyewe ukaenda zako hospitali, ukaenda kuangalia wagonjwa kwa ajili ya kuikumbusha nafsi na kuangalia zile neema za siha, za afya ambazo amekupa Allah, vipi unazitumia. Wenzako wamezikosa, wako vitandani, yule hana mguu, yule hana mkono, yule Mwenyezi Mungu amempa ibtila, amempa mtihani katika maradhi fulani.
Lakini wewe Allah mtukufu amekujalia unatembea kwa miguu miwili, unakamata kwa mikono miwili, afya yako nzuri, unakula kila kitu, hauna tatizo lolote katika afya yako. Kwa hiyo unaangalia vipi wewe unazitumia zile neema ambazo amekupa Allah. Je, unazitumia katika kumridhisha yeye au unazitumia katika kumwasi yeye? Kwa hiyo kama unazitumia katika kumwasi yeye, upate mafundisho kutoka kwa wagonjwa wale ambao unawatembelea. Jambo la tatu, kutoa katika njia ya Allah ni jambo muhimu ambalo tunajifunza katika hadithi hii, na wenye kutoa basi watapata mapenzi ya Allah. Usidharau kitu kidogo ulichokuwa nacho, ni kizuri na kikubwa mbele ya Allah. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Wewe unaweza ukakiona kwamba hicho kitu ni kidogo sana, 200, 500, 1000, 2000, lakini mbele ya Allah 500 yako ikawa ni kubwa sana. Unacho kidogo, toa. Zuia kwa ajili ya haja yako, usitoe chote wala usikifanyie ubakhili. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Usitoe chote. Mwenyezi Mungu huko anatuhusia katika utoaji, usitoe chote na wala usikibane chote. Toa kadiri ya haja, zuia kadiri ya haja. Haya ni katika mambo ambayo tunajifunza katika hadithi hii ya Allah mtukufu, hadithi Qudsi, na mafunzo mengi ambayo yanapatikana katika hadithi, isipokuwa sisi tumechagua haya machache kwa ajili ya kufundishana, na kichache chenye kufahamika na chenye kusikilizwa na chenye kufanyiwa kazi ni bora kuliko kingi chenye kuachwa bila kufanyiwa kazi. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.